This man by the name William Samoei Ruto, hustler mwenyewe. Na vile jamaa ana hustle for every single vote. Kweli, this coming elections, naona wengi wakiachwa vinywa wazi. Anasemanga kuwa yeye hapangwingwi pamoja na serikali yake ya bottom up, yaani UDA Kenya Kwanza. Serikali yake wakiwa na mgombea mwenza Rigathi Gachagua itakuwa ni ya kuboresha maisha ya watu wa chini kama vile mama mboga, watu wa biashara ndogo ndogo, wote kuimarishwa.
Nasemaje? Ala, yaani kumbe mko chonjo namna hiyo? Ati mumesema hamupangwingwi? Ati watu wa Limuru mnasemaje? Ati mnasemaje? Kuna majamaa wanafikiria ya kwamba wanaweza kutupanga.
Licha ya upinzani mkubwa kutokana na mrengo wa Azimio la Umoja, Ruto amejituma zaidi haswa kuyazuru maeneo mbalimbali nchini. Mahali pengine alipokelewa na pengine alifurushwa kama ndege. Mfano mzuri ukiwa ni Khwisero na bila kusahau kaunti ya Kisumu ambapo gari lake lilipigwa mawe na kupasuliwa vioo.
Ya kitendawili anasema anataka kubadilisha katiba kwanza, aongeze mamlaka ya rais, aongeze vyeo ya viongozi, ati aanzishe rege. Mimi nauliza nyinyi watu wa Khwisero, mnataka tupange uchumi ama katiba? Tupange uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana, na tupange biashara yenu, na tupange mambo ya kilimo, na tuwaondoe kwa Fuliza. Hebu nione wale wanasema tupange uchumi kwanza, uchumi kwanza, uchumi kwanza.
Na hii itakuwa ni mara yake ya kwanza William Ruto kuwa debeni akigombea urais, na ndiposa nasema wengi wataduwazwa. Katika historia ya Kenya hamna rais aliyechaguliwa kwa mara ya kwanza alipojitosa kwenye kinyang'anyiro. Na jamaa amepata sifa kotekote ambazo ni kedekede kutokana na kina baba, kina mama, wafuasi anuwai. Vijana wengi kutoka pande zote wamependezwa na mswada wake wa bottom up ikilinganishwa na Rao ambaye anatoss coin yake kwa mara ya tano. Amekuwa siasani kwa muda, lakini upinzani wa Ruto raundi hii unakuwa mkali zaidi.
Vile vile watu walikuwa na stima hapa walikuwa ni watu 150,000. Leo tumefikisha watu 420,000. Na mimi nawaambia hiyo kazi ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi hapa hapa Kiambu, kwa sababu ya masomo ya vijana wetu wa Kenya.
Ukikumbuka kutoka mwaka wa 2013, Ruto alikuwa a sole vice president wake Uhuru, and the song used to be "Nimalize yangu 10, kisha ndugu William achukue 10, mengine yatafuata." What about now? Maadui zidi wa kufokeana peupe. Inasemekana kwamba kutalikiana kisiasa kati ya rais na naibu wake ni juu ya handshake pamoja na Raila Odinga, japo kunazo vyanzo vingine ambavyo ni siri kubwa kati yao. Uhasama huo umekithiri baina yao kwa muda sasa hivi, na nitawakosoa wale wanaosema ni propaganda tu. La hasha.
That you can use our security services that are committed to serving and protecting our borders and our people, and you want to drag your politics. I say once again, shame on you. I say once again, shame on you.
Si hawa ni watu tayari wameshindwa? Si tayari wamekarangwa? Sisi tunataka kuwaambia ndugu zetu, kwa sababu sasa nyinyi, si mnajua mimi ni rafiki, si mimi ndio nimemsukuma 2012 mpaka akakuwa rais? Si mliniona hapa nikimfanyia kampeni? Si mliniona Kenya mzima nikizunguka na yeye? 2017, si mimi nilisukuma yeye tena mpaka akakuwa rais? Hata siku ile Maraga alileta kisirani, Si nilisukuma yeye tena mpaka akakuwa rais? Sasa nyinyi kwa maoni yenu,
Takwimu zilizotolewa na Infotrack ni kuwa ikiwa kura zingepigwa juzi Jumanne, Raila angeongoza kwa asilimia 42 naye Ruto akifuata kwa asilimia 38. Amelikosoa hili na kuwasuta wapinzani wake wa Azimio la Umoja kuwa ni njia moja ya kutokubali matokeo ambayo yatatokea siku hiyo ya Agosti 9. Hivyo yeye anaendelea kujipigia upato na kutafuta kura katika maeneo mbalimbali nchini.
Ati wamebakisha kitu moja, ati saa hizi wanatembeza propaganda ati kuna kitu inaitwa deep state, oh, sijui kitu inaitwa system, ati itaiba kura ya hustler. Mimi nataka niwaulize, nataka munione vizuri. Mimi nataka niwaambie watu wa Mbalambala,
He has already known he's losing and is trying to build up a case on justification of denying or refusing the outcome of
Mbali na hayo, huyu jamaa hupokezwa maneno makali ya kukata kauli na kutamausha, lakini amesalia kuwa wima, kurauka kila kuchao, kwenda kutafuta kura na kujipigia upato na mswada wake wa bottom up. Atakuwa ameiandika historia mpya ikiwa Agosti 9, ambayo ni siku 60 toka sasa, atachaguliwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya.
Going to US. From there, I will go to Israel. Wherever he has gone, I will be there. Eh? Atajua hajui.
Kwa hawa vijana ambao hawana ajira tuwapangie kwanza, na wale wafanyabiashara wadogo tuwapangie kwanza, na wale wakulima wadogo tuwapangie kwanza, alafu tuende juu pamoja, yani bottom up, bottom, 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 bottom. Watu wa bottom up hapa nione.
Kioo cha Jamii, Mugambi Stanley, Styles TV Show.